Ya bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mange Kimambi, bado maoni ya watu yanazidi kuwa mengi sana hapa kwa Faiza Ally. Baada ya Faiza Ally bwana kuwa ameposti akiwa na ujauzito, na Mange Kimambi akaja akasema jamani, sisi kama Mange Kimambi team tuishajua hiyo mimba ilipatikana vipi, ilipatikana wapi, baba wa mtoto ni nani. Unaona bwana, siku nyingi sana kabla hata ya Faiza Ally hajaposti. Yakaja akasema Mange, wacha kupotosha watu. Kama watu walichukua sauti ya Hamisa na kuposti na wengine hata video wakaposti, walishindwaje kuchukua habari kwamba walishindwaje kuchukua habari hii ya Faiza Ally? Hebu wacha ujinga bwana. Tena ungelikuwa unaijua ungekuwa ushaiweka hapa na kichwa cha habari mimba ya Faiza Ally. Hata wakati kwamba kuna wakati ukubali kwamba kuna vitu vinakupitaga dada, sio lazima kila kitu ukijue wewe my love, vingine vinakupita kama hivi vilivyokupitaga. Anasema kwamba wewe upate habari usiweke kibwagizo humu Insta. Lo, hapo umetudanganya bwana. Yakaja Mange Kimambi akamwambia kwamba we naye shuka posti ya chini utakuta bana inasema tuna habari kubwa ya Faiza. Ndo ilikuwa hiyo story. Eti niweke bana niandike mimba ya Faiza. We fala nini? Mpaka hapo si story yote nishaieleza. Yakaja akasema kwamba sio kupenda, unatakiwa ufanye vitu kwa ajili yako. By the way, Mange Kimambi hapa akaja akamalizia kwa kusema kwamba anasema kwamba Faiza Ally inaonekana anaupenda sana usingle mother. Yakaja akasema sio kuupenda, unatakiwa ufanye vitu kwa ajili yako. Utakaa kumsubiria wa kukuoa hadi lini? Kama imeshindikana unajizalia zako tu ndugu zako. Akaja akasema kwamba kabisa eti asizae kisa ndoa, matokeo anagota kwamba matokeo unagota mtoto mmoja, kwamba unagota na mtoto mmoja menopause. Hii hapa anasema kwamba uzazi ulivyo wa shida, uende katika makongamano, kwamba uende katika makongamano uone wamama wanavolia. Anasema tuacheni tu tuzae jamani. Yakaja akasema kwamba anasema tu huyo angefika miaka 40 mwenyewe, kwamba angefika miaka 40 mwenyewe angezaa. Yakaja akasema kabisa watu wangeona wanavyohangaika kupata watoto. Anasema kwamba du, mwacheni tu ajizalie, hajui aise kwamba hajui alisemalo. Sasa kwamba si awaajili watu wapite nyumba hadi nyumba, anaye kwamba anayetaka sijui maana gani. Yakaja akasema pia kwamba watoto ni faida yako mwanamke, aushindwe kujizalia watoto kisa ndoa. Mbona wanawake wengine wapo kwenye ndoa lakini ni kama tu single mothers. Yakaja akasema mimba bado tu mimi jamani, walai, akaweka emoji ya kulia. Yakaja akasema pia kwamba utapata tu. Yakaja akasema pia kwamba unamchokonoa Faiza akikujibu muanze kumchamba. Yakaja akasema kwamba mimi nashindwa kujiunga. Okay. Yakaja akasema pia kwamba nakulea watoto wako, kwamba nakulea watoto wake yuko vizuri mno, maua yake apewe. Kwa sababu kwamba haya mambo ndo yanafanyaga wanawake waingie katika ndoa sio zao. Kama mwanamke umeshajipata na una uhakika wa kutunza wanao, jipatie uzao wako tu, endelea na maisha yako, kwani au single mother huko wa aina nyingi tu. Kwa hiyo kuolewa sio kigezo cha kukwepa single mother. Akaja akasema hongera Faiza, Mungu akusaidie sana. Sometimes watoto ni maua ya mama, watakusaidia mwaya. Akaja akasema pia kwamba hivi nyie wapumbavu mkishajuaga hayo yote yanawasaidia nini? Ndio maana hii nchi maskini kila kona amekalia upumbavu, watu wenye akili zao wanatengeneza pesa, nguruwe wote mliodundikana humu kucomment. Yakaja akasema pia kwamba azae tu, mlitakaje kwani? Anasema atoe mimba, hebu mwacheni bwana. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba sema nimependa hii picha ya Faiza hapo kapendeza na mimba yake. Kwa sababu kwamba tajiri yuko okay.
Yakaja akasema pia kwamba huyu mtoto baba yake atakuwa Baba Lee. Yakaja akasema pia kwamba Mange Kimambi, dada Mange leo tupumzishe kidogo bwana, tuna stress za kuto pewa zawadi za Valentine. Yakaja akasema ndoa sio fahali au fahari. Ndoa sio ufahari. Kila mtoto ni baraka kutoka kwa Mungu. Kuna watu hawana ndoa ila wanakesha kwa waganga na kwa manabii. Anasema Faiza wewe fyatua tu kama kizazi kinafanya kazi. Yakaja akasema kuzaa baba, kwamba kuzaa baba tofauti humu, nyie kwenu baba tofauti. Huyu ana maana gani jamani? Yakaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba ni elekeza jinsi ya kujiunga Mange. Okay. Yakaja akasema huyu akaja akasema pia kwamba kumbe Faiza ni wa aina hii ya wanawake ambao bado hawajajitambua. Anasema kwamba kuzaazaa hovyo ni kutojitambua, eti nazaa hawa ndiyo ndugu zangu. Ndugu zako wapi? Umedanganywa na janaume, unalegea, unajibweteka, unapewa mimba. Huo ni ujinga na kutojitambua. Usingo mama sio sifa. Huyu akaja akasema kwamba mlitaka jamani asizae, kama nyie mmezoea kutupa mayai endeleeni kutupa, hajazoea kutoa mimba ndio maana kaitunza. Huyu akaja akasema kwamba kuzaa watoto wa uzinzi nao ni sifa. Kwa sababu kwamba tulia, kuolewa sio sifa, nikwambie, kila mtu ana maisha yake. Kwa sababu kwamba pole shogangu, endelea kuzaa kama mwenda wazimu, mzinzi mmoja wewe. Anasema kwamba na bina sijui hapa ana maana gani. Anasema kwamba unaonekana wewe una gundu, kwa nini uzalishwe mpaka mara tatu alafu usiolewe? Pole. Huyu akaja akasema pia kwamba niko na mmoja na siwezi zaa hovyo kama sijapata wa uhakika. Kama alivyosema Damange, endelea kuzaa, kwamba kama alivyosema Dada Mange, endelea kuzaa mwanamke.
Chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.